Mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu yaliyo yake Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo siku ya Jumanne tarehe 2 Juni, Mama Kanisa anatuleta katika simulizi tamu na la kusisimua sana. Ni habari ya Injili ya leo ya Marko sura ya 12 ile aya ya 13 hadi 17. Bwana wetu Yesu Kristo analetewa swali la mtego na makundi mawili ya watu ambao kwanza kwa asili ni maadui, Maherode pamoja na Mafarisayo. Hawa Mafarisayo tukumbuke ni watu walioshikilia dini, wanafundisha kwamba wana wa Israeli wanapaswa kutii amri za Mose. Lakini Maherode kwa kweli hawa ni watu ambao wanamtumikia Herode, ni vibaraka wa Warumi. Lakini pamoja na kwamba wanatofautiana katika sera zao, bado wako tayari kuungana ili kumpinga Bwana Yesu. Katika Injili hii yako mambo mengi sana tunaweza tukajifunza. Bwana Yesu anawajibu kwa akili ya kimungu na hekima ya kimungu. Anawaambia, mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu yaliyo yake Mungu. Yako mambo manne ambayo tunaweza kujifunza katika tafakari hii ya somo la Injili hii ya leo. Jambo la kwanza, lazima mtu mwema atimize wajibu wake duniani. Yesu anasema mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari. Kwa hiyo Mkristo au mtu yeyote ambaye ni mshika dini hapaswi kujishikamanisha na Mungu akasahau kwamba bado yuko duniani. Lazima kutimiza wajibu wetu kila wakati inavyotupasa. Lakini pia jambo la pili ni kwamba pamoja na kwamba tunapaswa kuwajibika kwa Kaisari, lakini kumbuka moyo wako sio mali ya Kaisari. Moyo wako ni mali ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na hili ni jambo la muhimu sana pale ambapo baadhi yetu tunasisitiza tu mambo ya kidunia, kutafuta fedha, kutafuta mali, lakini pia kuhangaika na mambo yanayopita na kumsahau Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuwajibika katika mambo ya Mungu pia, maisha ya sala, kuhudhuria kanisani na wengine katika maeneo ya kuabudia, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kutenda kwa upendo. Sio tu hilo, ndugu zangu wapendwa, tutambue pia kwamba maisha ya duniani yanapita. Dunia na fahari yake yote vinapita, mbingu na nchi zinapita, lakini Mwenyezi Mungu hatapita. Maisha yetu ni kwa ajili ya uzima wa milele. Chochote ambacho ninakifanya lazima nihakikishe kwamba kinaendana na kile ambacho ninakiendea, yaani kupata uzima wa milele. Kama tukisahau hilo, basi tuipoteza nia yetu na lengo letu msingi la uwepo wetu hapa duniani. Lakini pia jambo la mwisho ambalo la kuzingatia ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunazitafuta neema za Mungu. Katika hilo somo la kwanza la siku hii ya leo, Mtume Petro anaandikia watu wote barua ya pili, na anawaambia kwamba watafute neema ya Kristo, watafute kukua katika neema ya Kristo, lakini pia chochote wanachokifanya ni kwa ajili ya kumjua Kristo, wajenge tabia zao katika kuthamanisha maisha yao na mbingu inayokuja. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, katika hii injili ya leo tunafundishwa kwamba tunapaswa kuwajibika kwa Mungu, lakini pia kumpa Kaisari ile iliyo halali yake. Maanake tutimize wajibu wetu kwa Mungu, lakini pia na hata katika mazingira ya kawaida kutimiza majukumu ya kawaida, bila kusahau kwamba sisi ni sura na chapa ya Mungu. Maana kama ilivyokuwa ile sarafu imechorwa picha na chapa ya Kaisari, basi moyo wako umepigwa chapa ya Mungu kadiri ya kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 27, kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Naendelea kukualika ulike, ushare na kusubscribe katika Habari Njema Channel ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea taarifa mpya zinazoingia, lakini pia uwe mdau wa kuhubiri Injili. Maana maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na kwa Injili Yesu amesema kwamba mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu yaliyo yake Mungu. Napenda tutafakari kwa pamoja andiko hili. Je, wewe unawaza nini? Ni halali kumpa Kaisari kodi au sio halali? Na je, ni halali kumpa Kaisari kodi na ukamsahau Mungu? Nipe mawazo yako, pengine mtazamo wako ni upi? Katika comments hapo chini tuandikie, tujadili pamoja. Karibuni.